Audhu billahi minashaitani rajim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Baba wa viumbe vyote, bali sio mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. wenyu TALEMUWA BUZA. Leo hii nimewaletea somo na nimewaletea mada mujaraba ambao unaweza kuitumikia ukiwa nyumbani kwa kusafisha nyota. Huu mmea ambao naonyesheni hapa, huu mmea unaitwa kunde. Naam, baadhi ya wengine wanaitumia kama chakula. Mbegu yake pia inatumika kama chakula na ni tiba kuanzia kwenye tawi, mbegu, shina na mzizi lenyewe. Kabla sinaendelea na masomo, nilikuwa naomba ukiwa mgeni kwa hii channel na kuomba subscribe, share kwa mtu mwingine, finya alama ya kengele ambayo itatokea, ndio utakuwa mtu wa kwanza wa kupata mada zangu ambayo natia mtandaoni. Haya, wacha tuendelee kwa masomo ili uweze kujisafishia nyota ukiwa nyumbani wewe mwenyewe. Cha kwanza utatoa mzizi wa huu mmea na mzizi wa maboga, na utatafuta mzizi wa funja hamri na tawi za funja hamri utazitwanga kwa pamoja, na utachanganya na chumvi mawe, na utachanganya na maziwa ya ngamia, na utakoga nayo kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo Mwenyezi Mungu, nyota yako itakuwa umeng'aa. Tatizo ambalo utakuwa umenunzia pale kwa kipindi ambacho utakuwa unakoga, ukiwa na kesi kotini, kazi, ndoa, njia zako zitafungika, zitafunguliwa zote. Kwa uwezo Mwenyezi Mungu utarejeshea shukrani na uzidi kufuatilia somo zangu.